Azimia. Muulize jirani yako, umechoka na nini? Eti mtu anataka kuna kubaka. Hamna hiyo bwana. Kuna vikao vya dharura na kuna vikao vya ajenda. Mengi ukuta unapika ugali kama kikao cha dharura, twende, acha ugali ungue kwanza. Kuna vikao vya dharura. Amen. Niende wapi sasa? Nimesimama naenda wapi? Kuna vikao vya dharura. Wakati mimi nimekukumbuka kule kule kazini, nimesimama kwenye basi. Nimeshika daladala, nimesimama ujue. Nikifika unapika ugali nakwambia uache, kikao cha dharura. Ndio maana kitambaa kitandani kisikosekane. Kuna vikao vya dharura wapendwa, amen. Mambo ya kubakana ni ya wazungu hayo, amen. Kuna maandalizi ndio, lakini maandalizi yanategemea na maneno ya mahaba, chakula special, kwa jambo special, kwa maneno special. Maneno chumbani hayaishi, unanungunika tu kama nyuki vile. Amen. Bwana asifiwe. Lakini jambo lingine linalofanya wawili kuwa mwili mmoja, habari umoja wa kiroho. Mnasali pamoja. Mwingine anasali huku, mwingine anasali kule. Hapo ndoa inakufa, haiendi. Ibada haishii kanisani, ibada inarudi mpaka nyumbani. Mnamzungumza askofu, ilikuwaje? Askofu Mtepa ilikuwaje? Yule mhubiri kijana aliyehubiri kwa nguvu ilikuwaje? Ibada inaendelea nyumbani, kila mtu akisali kwake. Mwisho wa ndoa nyingi Dar es Salaam. Amen. Umoja wa kiroho. Mwingine anasali Lutheran, ibada mwisho saa 4 imeisha. Mwingine anasali makanisa mpaka saa 8, mnaanza kunywa uji. Mnasahau walianzia wapi, mnaendelea tena. Kuna ndoa hapo. Ukirudi kule mnaanza kubishana imani. Amen. Mnasali pamoja kama mlima wa moto, mlima wa moto katika jina la Yesu. Amen. Huo ndio umoja tu. Hapa tunazungumza kwa ajili ya umoja wa kiroho. Hamjauliza CV yangu, hamjauliza kabila langu, hamjauliza jambo lolote litawafanya mrudi kwenye madhabahu. Bwana atawatengeneza wacha Mungu. Uwe mwenye fedha, fanya kazi, uwe mcha Mungu. Maana fedha ni ulinzi. Mhubiri sura ya 12 mstari wa 7. Kama vile hekima ilivyo ulinzi, ndivyo fedha ilivyo ulinzi. Kama una hela umeisha. Hata wachungaji wasiokuwa na hela wataanza kufuga kuku wa mazingaombwe wanaosinzia kama wanafanya maombi. Ataombea kuku zake, ataombea waumini. Amen. Ndio maana vijana hata kama hawana hela wanatengeneza bonge la wallet. Limejaa vitambulisho vya mpiga kura na vitambulisho vya taifa, basi hamna kitu, anatengeneza ulinzi. Amen. Wanawake hayo mabegi hamna kitu mara nyingi, mna lipstiki na wanja, ulinzi. Uwe na ulinzi mpendwa, lakini uwe mcha Mungu. Haya yote tunazungumza hapa yanawezekana kurudi kwenye madhabahu ya Bwana. Kuwa mcha Mungu, utakuwa na hofu ya Mungu. Mwanamume asiyesali umeisha, mwanamke asiyesali umeisha. Anayesali hafanani na asiyesali. Ni sawa sawa darasa 7 hata kama amefaulu hafanani na form 4 aliyefeli, aliyepata 0 hawafanani. Mwanamume hataki kwenda msikitini, hataki kwenda kanisani, umeisha. Umepanda gari la mkaa, unaburuta guta hilo. Simama sasa kama kuhani, upambane mpaka guta ligeuke Prado. Amen. Apataye mke apata kitu chema, sio apataye Prado, sio apataye dhahabu, apataye mke. Kitu chema kipo, hakipo wanawake? Kipo. Na Mungu amewaumba vizuri wanawake, akawaumba alafu akatupia na sukari huko. Chap. Kuna sukari huko. Amen. Bwana asifiwe. Mungu awabariki wapendwa, mcheni Mungu.